Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, gusa alama ya subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mai.
Be.
Mambo.
Poa.
Sasa yani mimi nashangaa kitu kimoja. Kipindi kile narudi saa 3, saa 4, mamako alikuwa anagomba kama nini. Lakini nashangaa siku hizi nafika hata saa 5 agombi. Hivi sio kama anatoka naye anatoka huko ndani?
Atoki.
Atoki. Tatizo ni
Saa 1:30 mpaka saa 2 anaangalia tamthilia ya Uhuru. Saa 2 mpaka saa 2:30 Benteha. Saa 2:30 mpaka saa 3:30 Fatuma Guru. Saa 3:30 mpaka saa 4 Jamailaja. Saa 4 mpaka saa 5 Sultani.
Sasa mwanangu, ratiba zote hizi wewe naye unasoma kweli wewe?
Nasoma sana.
Asante na kushukuru.
Za saizi.
Sawa.
Sasa eti kwa Mwalimu Julius, mwalimu fulani hivi mfupi mfupi, mnaweza mkawa mnamfahamu ni wapi?
Ah, Mwalimu Julius.
Subiri mwelekeze. Unakata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, utapanda juu, utashika chini, afu tenda kulia kushoto utakuwa ushafika. Kwa 1000 hapa nitaweza nikakupeleka hadi mlangoni, unasemaje?
He, we Sele.
Leo utangulia nyumbani kwa mimi nakuja.
Hapa kweli sina jinsi, shika mdogo wangu.
Kwa hiyo Julius, eh? Na watoto wawili mapacha, eh? Njoo, njoo. Ni nyumba ile pale kijani unaiona?
Iko wapi? Ah, we dogo wewe.
Kama kupenda maradhi na wazani sije kuwa mie, kukuacha siwezi na wazani nani ataniguza mie. Jahazi langu limezama na boya langu limetoboka, nishaugonga.
Baba, mbona hivyo?
Mamako apokee simu yangu.
Kwani mama yuko wapi?
Yupo Tandale huko, kaondoka toka mchana.
Kwa hiyo mama atoke Tandale aje kupokea simu yako hapa.
Wewe ndio kupiga mabasi.
Nasema hivi, kabla ya kuanza kazi, tieni chochote kwa ajili ya kumfurahisha jini. Yakalona hata ukiweka zote sio mbaya.
Kinkula nkuge.
Nasema hivi, elezeni shida zenu.
Sisi hapa mganga tumepanga hapo Buza hapo. Mwenye nyumba yetu anakaa Kivule. Mle kwenye ile nyumba ya Buza kuna wapangaji wenzetu tunaishi nao vizuri tu. Yaani tunataka sisi ile nyumba iwe kama yetu, sijui usafi nini kila kitu, yani watu waachie wao, sisi tuwe kama ndo mabosi wa ile nyumba. Ikiwezekana, yani hata kodi zao tu tunakusanya sisi, yani kusiwe na vipingamizi, yani wafanye sisi ndo wenye nyumba. Ni hivyo tu mganga.
Sasa huyo mwenye nyumba mjombako, huyo mwenye nyumba babako, asema kelele cha nini?